Huyu hapa ndani mpaka leo ataijua leo. Naye huyu leo naye takuja hapa kule utazipita hapa.
Ah, mama. Shikamoo.
Kwa wewe upate yako.
Salama.
Kapungu,
Naam.
ulichokifanya leo nimekiona kwa macho yangu haya.
Nimefanya kitu gani?
Nimekwambia ulichokifanya nimekiona kwa macho yangu haya mawili. Sasa sikiza nikwambie.
Nimefanya nini mimi?
Hizi nguo unaziona hapa? Umeiba nguo za mwenzio, umeenda kuzificha.
Mama we.
Ili akija hapa aseme sisi ndio wezi. Sasa nisikilize.
Mama we, mama
we. Sema tu mama we.
Unanisingizia mimi. Kwa nini mimi sina bahati? Toka nihamie nyumba hii mikosi tu. Jamani nyinyi, jamani nyinyi. Yaani mimi unanisingizia mwizi, mimi nimeiba.
Kapungu. Kodi yako inaisha mwezi huu. Leo ni tarehe 4. Tarehe 1 ikifika nataka chumba changu.
Mtu hamishwi hivyo. Kuna serikali, kuna mwenyekiti, kuja nini? Ukitaka kunihamisha uende kwa mwenyekiti kwanza. Mimi nataka kunihamisha kama ng'ombe. Mimi nahama kama ng'ombe.
We, tulia.
Nini?
Nilikupangisha, nilienda kwa mwenyekiti.
Ulipangisha?
Nilivyokupangisha hapa hii chumba, nilikupeleka kwa
Si kuna mkataba? Si kuna mkataba? Si kuna mkataba humo?
Alisaini mwenyekiti.
Ha?
Alisaini mwenyekiti mkataba.
Mimi hapa sihami. Ndio nakwambia sihami.
Utahama nyumba unaitaka.
Kuhama kuna sheria zake, mimi sihami.
Nakwambia sheria ninayo mwenyewe.
Wewe uhame, uhame.
Kujenga nimejenga mwenyewe. Nyumba utaihama huku unaitaka.
Mimi nakwambia hiyo nyumba yako wewe, lakini utahama wewe.
Sifugi wezi.
Mimi sihami.
Utahama wewe. Sasa tutaona.
Nakwambia tena.
Ulijenga ulinisaidia.
Uhame, uhame kuna sheria zake wewe.
Uende kwa mwenyekiti.
Wewe vipi bwana?
Mwenyekiti ndo alikupangisha. Wakati nakusainia mkataba, unasaini mkataba, mwenyekiti ulikuwa naye au balozi au mjumbe? Sikupeleki kwa balozi, sikupeleki kwa mjumbe. Umejihamisha kwa tabia yako ya uwizi. Nakwambia jua likizama, hujaondoka humu ndani tarehe 30, mimi siitwi Neema. Sikuzaliwa Mbeya. Unaihama hii nyumba, sifugi wezi mimi. Mpuuzi mmoja wewe. Mpaka mwizi. Vitu vifupi sijui vikoje.